Ya, kwanza tukianza na tukio lenyewe lote kwa ujumla, kwa maana Simba Day, sisi kama management pamoja na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba tunawashukuru na kuwapongeza mashabiki wa Simba kwa heshima ambayo wametupa. Tamasha hili linaandaliwa kwa ajili ya watu. Watu wanatakiwa waje. Kuja kwa watu ndiyo kufana kwa tamasha lenyewe. Tunawashukuru mashabiki wa Simba pamoja na yote, lakini wamekubali kuja kuiona timu yao. Tunawapongeza sana, sio kazi ndogo kuweza kununua tiketi. Najua hata michango ya harusi kuna watu huwa wanatoa siku yenyewe ya harusi. Yaani kuna watu kama hawaamini hivi harusi yenyewe itakuwepo. Yaani ile siku ya harusi, bwana Michael ndo naoa leo ndo anakutumia 50,000 yake alafu fresh. Lakini watu wamenunua tiketi siku tatu kabla ya tukio. Hata huyu bwana amenunua tiketi siku tatu. Sasa utamuuliza alikuwa anawahi kitu gani na shughuli sio yake. Lakini ni mtu wa burudani. Na hili lilikuwa ni tamasha la kiburudani. Kwa hiyo yote kwa yote tunawashukuru na kuwapongeza mashabiki wa Simba. Huu ni mwanzo. Tunataka sasa katika shughuli zetu mbalimbali, hasa mpira wa miguu, kuwe na mwitukio chanya kama huu. Watu waje wengi, isije kuwa ndo leo hii shughuli imeisha mpaka tena Simba Day nyingine. Tunataka kutengeneza tabia ya watu kuja uwanjani kwa wingi kwenye kila mechi. Nafahamu mechi ni nyingi, purukushani ni nyingi, lakini mimi nitumie nafasi hii kuwaalika wanasimba kwenye kila mechi waje waione Simba yao. Simba hii ya safari hii sio Simba ya kawaida, sio Simba ya kusuasua, ni Simba ya moto, ni Simba ya mafanikio. Na biidhnillah, kwa mamlaka yake Mwenyezi Mungu na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, huu ni mwaka wetu wana Simba. Nyota njema huonekana asubuhi na kila kitu chema kimeonekana safari hii. Huu ni mwaka wetu wana Simba wa kufurahi, na insha Allah tutafurahi. Hii leo tumeona kikosi chetu wachezaji wakiwa katika ubora wa hali ya juu sana, na hapo bado fitness nyingine haijakawa sawa sawa, bado hawajaelewana. Wengine ndo wameingia leo akiwa mlinda mlango Abel Hussein. Tunakoelekea huko baada ya wiki tatu wiki nne tutakuwa na timu ya moto kweli kweli. Hatutashikika Tanzania hii, tutapeleka dozi kwa kila atakayekanyaga mguu. Niwaambie tu watu, timu nyingine wafanye maandalizi. Hii sio Simba ya kawaida. Leo ukiangalia tempo ya game ilikuwa very down. Watu wanajaribu kuitafuta energy. Tunakoelekea huko itakuwa ni hatari. Onana amecheza kwa 2% ya uwezo wake, bado 98. Shemalon Fondo amecheza kwa 1% ya uwezo wake, bado 99%. Au yo Chama Miquissone bado. Hii timu ninayokuambia nje kuna Peter Banda, kuna Moses Phiri, kuna hatari kubwa huko mbele inakuja. Kwa hiyo ni washukuru na tuwatakie kila la kheri nyota wetu kwenye maandalizi mechi zinazokuja.
Okay, la mwisho kabisa, performance tumeona ya Simba Sports Club kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele. Kwa kweli unahisi Simba itakuwa tishio sehemu gani?
Kila sehemu. Simba hii imekamilika kila idara. Ukiangalia ukuta wa Yeriko uliochanganyikana na ukuta wa Mererani ni shida tupu. Yule Shemalone ni mtu hatari sana, anachukua mali ya juu, anachukua mali ya chini, anageuka, anaanzisha mashambulizi, habutui, anachukua mali, anatoa pasi, anafundisha, anapenya, anaondoka. Inonga Baka ndo hatari, kama anapiga naacha, style yake mpya hiyo, kama anapiga naacha, anatikisa mguu hivi, watu wanaanguka, anaondoka. Tunakoelekea ni hatari sana. Leo Shomari Kapombe amenikosha vibaya mno. Shabalala ndo hatari zaidi pale katikati. Sijawahi kuona duniani mpira unakata kona. Leo hii nimeona pasi ya Fabrice Ngoma, mpira umekata kona, yani kama Happy Nation hivi nakata kona ya Msamvu hivi kuelekea Morogoro, kuelekea Dodoma. Yani ni hatari sana. Tunakoelekea hapa bado hatujaona makeke ya Aubin Kramo jamani. Miquissone bado anajitafuta, akishakaa sawa sawa watu maji wataitamma. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba tuna timu ya hatari sana safari hii, watu watateseka safari hii, lakini tunaamini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, kwa usongo ambao tuliokuwa nao, kuanzia kwa rais wa heshima Mohamed Dewji, kuja kwa watendaji wa chini huku, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Try Again, mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club Murtaza Mangungu, pamoja na management kwa ujumla na bodi ya kurugenzi na mashabiki wetu.
Tuna usongo na ubingwa kweli kweli, na mwaka huu hakuna wa kutuzuia.
Last season
Semaji, niambie kwa upande wako, ulivyoingia mashabiki ambao semaji anakuja walinyanyuka na kukupigia. Hilo unalizungumziaje kwa kweli?
Semaji la Super League likiingia mahala lazima watu watikisike kidogo, ardhi icheze cheze, na leo limeingia na ngamia na kangoma kanapiga pale, ngamia wangu anipae jangwani, nimemuombea dua tusiishie njiani. Sasa wabaya walikuwa wanaombea ngamia anguke. Sasa yule ngamia wa mnyama, ngamia wa Simba, taratibu kama daha mpaka tukafika destination, ngamia kwa utulivu kabisa akatua chini, nikashuka mnyama pale, afuana Simba.
Last season mliscore magoli mengi na sasa hivi mna maforward kama watatu, Jean Baleke, kuna Moses Phiri, kuna Onana. Unafikiri season ambayo itaanza mtascore magoli zaidi ya 200? Nafikiri
Ukianza kuwataja washambuliaji wa Simba hautamaliza kaka, utataja leo mpaka kesho kutwa. Hujamtaja Chilunda, hujamtaja John Bocco, hujamtaja Kibu Dennis. Tuna watu kweli kweli, tuendelee kuvuta subira. Ni miaka yote Simba huwa tunaongoza kwa kufunga magoli, na mwaka huu yani dozi yetu ndogo itakuwa ni kama panado kutwa mara tatu, lakini tunakoelekea huko itakuwa ni kama aspirini kutwa mara sita, yani 2 mchana, 2 asubuhi, 2 usiku.
Last season tumeona mlicheza vizuri. Unafikiri mlikwama sehemu gani? Na baadhi ya magepo ambayo ulikuwa unahisi kwamba yalikuwa hayafanyiwi kazi na walimu na viongozi yamezibwa kisawasawa?
Yamezibwa kisawasawa.
Safari ya Tanga imeiva sasa, semaji. Tukitoka hapa tujiandae kuelekea Tanga.
Twende Tanga. Kuna hatari huko Tanga. Waja leo, ondoka leo.
Singida wamewapa salamu katika siku yao kule. Nyie vipi ujumbe?
Kaka, sisi Simba Sports tupewe salamu na Singida. Tima mate chini. Swali jingine.
Kingine ambacho kimekuvutia sana kwenye hili tamasha la Simba Day, unafikiri katika miaka 10
Kilichonivutia, swali lako refu. Kilichonivutia hii leo, cha kwanza ni kitendo cha tiketi kumalizika mapema. Hicho ni cha kwanza. Cha pili kilichonivutia ni watu kuja kwa wingi Benjamin Mkapa. Shughuli ni watu, my brother. Tamasha linataka watu. Watu wa Simba wameitika na watu wengi wamesikitika kukosa hili tamasha. Kwa hiyo kilichonivutia mimi kama Ahmed Ally, cha kwanza kabisa, na mimi nikiingiaga uwanjani, cha kwanza ninachoangalia ni mahudhurio ya watu. Wakiwa wengi ndio faraja yangu, wakiwa wachache huwa naumia roho kweli kweli, kwa sababu najiona nimefeli na tumefeli kwenye kuwashawishi watu waje uwanjani. Kwa hiyo kitendo cha mashabiki kuja uwanjani ndio kitu ambacho mimi binafsi kimenivutia, pamoja na management yote imewavutia. Tunafanya kazi kubwa ya kufanya matangazo. Ukiona watu hawajaja, maana yake ni kwamba umempigia mbuzi gitaa. Watu ukiona wamekuja, maana yake walikuelewa, wameitika. Kwa hiyo mafanikio ya tamasha la Simba Day.